Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameongoza mamia ya wakazi wa wilaya ya NAMTUMBO katika harambee ya kuchangia ujenzi wa hospitali hiyo ambayo kukamilika kwake pamoja na kuhakikisha huduma bora za afya katika wilaya hiyo pia kutapunguza msongamano mkubwa wa wagonjwa ambao husababisha wagonjwa kulala wawili wawili katika hospitali ya mkoa ya Songea. Changamoto ya muda mrefu ya kukosa huduma za afya za uhakika katika wilaya ya NAMTUMBO ambayo pamoja na kuitwa wilaya yenye la zaidi ya kilomita 20,000 haina hata kituo kimoja kinachotoa huduma za upasuaji.
Kwa hiyo hali ni mbaya sana. Tunazo zahanati 36 kati ya 74 tunazohitaji, lakini zahanati hizo 36 hazina watumishi. Unakuta kuna baadhi na mtumishi mmoja na sehemu chache sana ya watumishi wawili. Alafu la pili, kuna vituo vya afya. Vituo vya afya viko, tunavyo vituo 7, viwili vya dini na vitano ni vya serikali. Lakini hivyo vituo vya afya havina tofauti na zahanati, kwa sababu zile huduma muhimu zinazotakiwa kutofautisha kati ya zahanati na vituo vya afya hakuna katika vituo vya afya. Kwa hiyo kwangu mimi na hesabu zile nazo ni zahanati. Na vile vile tunayo hii hospitali ya wilaya. Tuna jengo zuri linaonekana hapa, lakini huduma ya hapa bado sio nzuri kwa sababu hakuna huduma za upasuaji.
Hali hii inakutanisha viongozi wa serikali, wananchi na wadau wa maendeleo katika harambee iliyopewa jina la NAMTUMBO Selous Marathon yenye malengo ya kuchangia ujenzi wa jengo la upasuaji pamoja na wodi ya akina mama katika hospitali ya wilaya hiyo ili kupunguza vifo vya wamama na watoto. Akiongoza zoezi hilo, Dr. Tulia Ackson amesema kuboresha afya ni moja kati ya mambo yaliyo katika mpango wa serikali ya awamu ya 5, huku akiomba wadau mbalimbali kuunga mkono jitihada za ujenzi wa hospitali hiyo ya NAMTUMBO.
Niwashukuru sana sana wadau wetu ambao Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa amewaomba kwa ujumla wao kushirikiana nasi wana NAMTUMBO ili tuweze kufikia lengo letu. Naomba sana sana wajitokeze kwa wingi ili tuweze kupunguza ama kumaliza kabisa tatizo la vifo vya kina mama na watoto. Na naamini tunaweza, kama ambavyo leo mbio zetu zilikuwa zinasema kwa pamoja tunaweza. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wadau mbalimbali ambao wataweza kutusaidia ili tuweze kusonga, na wote tunafahamu tunaposema kwa pamoja tunaweza ni kwamba sisi umma wa NAMTUMBO pamoja tukishirikiana na serikali ili tuweze kuhakikisha wananchi wa NAMTUMBO wanapata sehemu ambayo wanaweza kupima afya zao, lakini pia kwa upande wa kina mama ambao ndio tumekimbia kwa ajili yao leo wanapata sehemu ya kujifungulia, na pale ambapo itaonekana hawezi kujifungua kawaida, basi aweze kupata huduma ya upasuaji hapa NAMTUMBO.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma ambaye ni mkuu wa wilaya ya Songea, amesema kukamilika kwa jengo la upasuaji wa wodi ya kina mama kutasaidia kupunguza mzigo katika hospitali ya rufaa mkoa wa Songea.
Kwa muda mrefu tumekuwa na msongamano wa wagonjwa katika hospitali ya rufaa kutokana na baadhi ya wilaya zetu za mkoa wa Ruvuma kutokuwa na hospitali za wilaya, lakini pia baadhi ya vituo vya afya kukosa huduma ya upasuaji pamoja na wodi za akina mama. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutakapofanya uchangiaji huu kwa mafanikio na hatimaye kujenga majengo hayo muhimu mawili, tutapunguza msongamano wa akina mama wanaokwenda kujifungua, wanaokwenda kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya rufaa ya mkoa ambayo iko mjini Songea.
Wakizungumza na Toka Zamani TV, baadhi ya wananchi walieleza jinsi wanavyoathirika kutokana na kukosa huduma za kiafya za uhakika katika wilaya yao, kwani kwa sasa wanalazimika kutembea zaidi ya kilomita 70 kufuata huduma hizo.
Matatizo yanayoikumba hii hospitali ni kwamba watu ukiwa tumekosa vifaa vya kutosha, inaweza kupelekea vifo vingi kutokea katika Kwa watu kutokana na watu kukosa huduma kwa wakati. Mimi nafikiri kwamba serikali inatakiwa itoe huduma na vifaa, kuongeza vifaa na kuongeza professional doctor ili kuweza kukidhi mahitaji yetu kupata kwa wakati, kuweza kuwa na afya nzuri.
Vifo. Mgonjwa yani ampate tu ajali sehemu fulani, yani unatafuta yani umpeleke hospitalini gani? Hata kama ukimpeleka afanye nimpeleke hospitali ile ya wilaya, ukimpeleka pale hawezi kuhudumiwa kwa sababu vifaa ni vidogo, havitoshi.
Katika harambee hiyo, jumla ya fedha zilizokusanywa ni shilingi milioni 150 kutoka kwa wananchi na wadau mbalimbali.